Msanii wa Singeli ambaye anakuja kasi kinoma kwenye game na anakuja vizuri kinoma noma, ambaye anaitwa Dogo Paten ameendelea kuitikisa mitandao ya kijamii kinoma kuanzia siku ya juzi baada ya kufanya interview na redio ya Mjini FM alipoenda kuzindua ku launch ngoma yake mpya kabisa ambayo inaenda kwa jina la Ningewezaje. Sasa katika interview hiyo ambayo imezua mjadala mzito kinoma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kukatishwa interview hiyo, inasemekana kwamba interview hiyo bana iliingia dosari baada ya Paten kukataa kujibu baadhi ya maswali ambayo amekuwa anaulizwa ambayo ilikuwa inahusiana na shule moja kwa moja, au sio bana? So jambo hili likaweza kuibua baadhi ya mastaa wakubwa kutoka Tanzania akiwemo B Levo baba yake ni Levo, yani itio Baba Levo. So bana, akazungumza akasema kwamba kwa upande wake alikuwa right, alikuwa sawa kuweza kufanya ambacho alikuwa anakifanya kwa sababu inaruhusiwa kukubaliana na baadhi ya kuto kujibu baadhi ya maswali ambayo unaona kama wewe yataleta negative perception kwenye jamii yako. So, lakini pia amezungumza kuhusiana na jeuri ambayo kama dogo ambayo amekuwa nayo kuto kumpa respect ambayo Zuchu anaweza kumpatia. Ikumbukwe Dogo Paten aliachia ngoma na Zuchu inaitwa Afande, moja ya ngoma ambayo inaweza kufanya vizuri, inaweza kumtambulisha kwenye game. Sasa inaonekana kama anamkataa hivi, anamwambia bwana, mimi ile ngoma haijawa kubwa kwa sababu ya Zuchu na imekuwa kubwa kwa sababu ya Mungu tu. Sasa B Levo baba ameonyesha kutokufurahishwa na kitendo hicho hapo. Niambie una maoni gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Je, Zuchu ana mchango wowote kwenye kwa Dogo Paten kuhakikisha kwamba anafika hapa? Niambie kwenye comment.